Mgomo wa madaktari umeanza rasmi leo kote nchini baada ya serikali kuu na za kaunti kukosa kutimiza matakwa ya madaktari. Hali imesababisha dhiki kwa wagonjwa, kwani sasa madaktari, wauguzi na maafisa wa kliniki wako kwenye mgomo. Evans Asiba amezuru hospitali za kaunti ya Nakuru. Tunaungana moja kwa moja tujengee tu taswira ya jinsi hali ilivyo, mihangaiko na fadhaiko katika hospitali hizo. Evans Asiba, tufahamishe labda pengine hospitali ambayo ulianzia na ulipomalizia kuna tofauti yoyote?
Naam, Rashid, ulivyosema ni hakika kwamba mgomo huu wa madaktari umeng'oa nanga hii leo ikiwa siku yake ya kwanza. Tumeweza tu kuzuru hospitali tofauti tofauti ikiwemo ile ya Bondeni, ile ya hospitali ya kina mama, tukaingia pia katika hospitali ya Langalanga, ambapo katika hospitali zile ambazo tumezuru mwendo asubuhi kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 5 hivi, tuseme kwamba hali ilivyokuwa si nzuri vile, wengine wakisema kwamba, tukizungumza pia na baadhi ya wale wagonjwa waliokuwa katika hospitali hizo wakisema wameweza kushughulikiwa, lakini wengine hawajashughulikiwa. Ni hali ambayo ni ya kukanganya kidogo, niseme hivyo, kwani wagonjwa wengi hawajaweza kuingia katika hospitali hizo wakihofia pengine huenda wakose kupata huduma huo wa matibabu. Na pia hospitali hizo zilizo ndogo ambazo tumeweza kuzungumza na wale wasimamizi ni kwamba hawana wale madaktari wale walio katika hicho kichama cha KMPDU, kwa hivyo hawajaathirika pakubwa. Lakini tulipo katika hospitali kuu ya Nakuru ya rufaa ambapo tumekuwa hapa zaidi ya lisaa nzima, tumezungumza na msimamizi wa hospitali hii pamoja na yule waziri anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, Daktari Kariuki Gichuki, akituambia kwamba wameathirika lakini si pakubwa. Kufikia mwendo wa saa 8 hivi watakuwa wakifanya tu niseme kwamba kuchukua orodha ya wale madaktari ambao wameingia na wale ambao hawajaweza kuingia, ndio wajue pengine hatua ipi watakao kuwa wakichukua. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na baadhi ya wale wagonjwa walio katika hospitali hii, watuambie pengine hali vipi na iwapo wamehudumiwa wamekuwa vipi. Tukianza tu na pengine mami, njoo tu hapa hivi tuzemesane kidogo tu. Ukianza kwa kujitaja jina, tuambie umekuwa hapa tangu mwendo wa saa ngapi na iwapo umeweza kupata matibabu.
Nilifika hapa kama karibu saa 5 na kwa majina naitwa Gladys Mobi toka karibu na Nyahururu, na nikaanguka na pikipiki na nikaletwa hapa Nakuru na nimetibiwa na nikapigwa picha na hata madawa nimepata. Kwa hivyo naomba serikali ijaribu kutimisha ile ahadi, ndio wale wa daktari hawajaingia ndio hata wao waingie. Lakini kwa leo tumetibiwa na kuna madaktari wachache wachache kidogo.
Sana. Acha basi tuweze kupata sauti nyingine. Dadangu, njoo hapa tusemezane kidogo. Ukijitaja kwa jina, tuambie umekuwa hapa mwendo wa saa ngapi na lipi lilikuwa limekuleta na iwapo umeweza pengine kupata huduma huu.
Kwa majina anaitwa Maria Njoroge. Nilifika hapa mwendo wa saa 5. Nilikuwa nimekuja kwa huduma, lakini sijampata daktari ambaye alikuwa anafaa kunishughulikia kwa sababu hakuwasili leo kazini. Tukafahamishwa ya kwamba tusubiri, wataweza kuzungumza nasi, na tunatumai ya kwamba wataweza kutufikia mapema kabla ya kile ambacho nilikuwa nahitaji kutibiwa.
Na pengine mwito wako ni upi kwa serikali, kwa maana tunasema kwamba fahari wale wanapopigana pengine ni nyasi huumia. Wewe kama yule Mkenya wa kawaida, ni mwito gani ulionao kwa serikali kuhusiana na swala hili nzima la madaktari kutokuwa kazini, pengine kuhusiana na mgomo huu?
Ningependa kuhimiza serikali waweze kushughulikia hali hii kwa haraka na dharura, kwa sababu nchi ambayo ina wagonjwa ni nchi ambayo ni hafifu, na wakati ambapo watu wana afya njema wanaweza wakashughulikia mambo hayo mengine, kwa sababu afya njema ndicho amani katika maisha.
Haya basi, Rashid, ulivyosikia hao tu ni baadhi ya wale wagonjwa walio hapa, ikiwa hali hiyo ikinzani, mmoja akisema ametibiwa, mmoja akiwa hajatibiwa, hajapokea matibabu, kwa maana daktari pengine yule aliyekuwa muone hajaweza kuingia. Lakini Daktari Kariuki Gichuki hapo awali katika mazungumzo yetu na yeye kwa njia ya simu ametuarifu kwamba idadi kubwa ya madaktari wameingia, ingawaje japo kuna ile idadi ya wale ambao hawajaweza kufika kazini na watakuwa na kile seme tu kwamba kuelezea sababu za Toingia, lakini vile vile pia tumezungumza na yule anayemwakilishi wa KMPDU, katibu wa eneo hili la kusini mwa bonde la Ufa, Bwana Atela Davija akisema kwamba kaunti ya Nakuru imefanya japo kazi ndio wameweza kutimiza, si yote, wametimiza angalau 70% ya mahitaji yao kama kikundi kile, kama wale wakilishi wa madaktari katika eneo hili, akisema kaunti ya Nakuru imetimiza angalau 70% ya ile waliokuwa wanahitaji, lakini la mno ni kwamba wale wanalolalamikia katika kaunti ya Nakuru ni ukosefu wa ile unasema kwamba kile kupata matibabu kwa jumla ya familia yao na wale wote wanaohusiana na wao iwapo watapatikana na maradhi kama hayo, na vile vile pia kulipwa iwapo mmoja daktari atapata maradhi hayo na aweze pengine kupoteza maisha yake akiwa kazini. Wanasema hawajaweza kupata hiyo. Ni mambo tu machache, asilimia chini ya 30 ambayo watakuwa wakilalamikia na kuomba serikali hii inayoongozwa na Gavana Lee Kinyanjui kuona iwapo watatimiziwa. Haya ni kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako Rashid, langu jina Evans Asiba.